Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na receipts ambazo Rayvanny amekuja kuziweka wazi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizipokea kutoka kwa BADEST kuhusiana na suala la yeye kuiba wimbo wake. Yaani Rayvanny bwana na S2kizzy wamelaumiwa kwamba wameiba wimbo wa BADEST na wameenda kumshirikisha Harmonize na wametoa wimbo unakwenda kwa jina la Sensema. Sasa Rayvanny bwana amekuja na mpaka na chats, ushahidi wote yuko nao, baada ya wakazi kuweka mambo wazi kuhusiana na upande wa BADEST kwamba anaonekana kwamba anatafuta kiki na sio kwamba anataka haki, kwa sababu kama angekuwa anataka haki angefuata sheria na kila kitu taratibu zipo, angepata haki yake. Lakini kama anafanya interview on a daily basis, which means kwamba inaonekana kama vile anataka kiki. Sasa Rayvanny amekuja kudondosha na yeye pia madongo yake kuhusiana na hii issue kiulaini tu, kwa sababu juzi hapa bwana Baba Levo aliweka madongo pia akasema kwamba wasanii wakubwa waache kuiba nyimbo za wasanii wadogo. So tukirudi hapa ni kwamba Chui Vanny Boy ameandika baada ya BADEST, maana BADEST bwana amedondosha madongo mengi sana. Yani amevujisha mpaka ushahidi kuonyesha tu kwamba Rayvanny bwana amemdhulumu huo wimbo kwa namna moja au nyingine. So yeah, Rayvanny bwana amekuja ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameandika kwamba to my homeboy BADEST, unajua vile na kukubali na hatujawahi kuwa na tofauti hata mara moja. Speaking about Sensema, wewe unajua ukweli kuwa wimbo tuliandaa mimi na Zombi na tukatamani uwe sehemu ya huo wimbo, ya wimbo huu na ukatumiwa ila nilisubiri mrejesho bila mafanikio na sisi tukaendelea na project by the time umemaliza, sisi tuko na plans zingine kabisa. Mbali na hapo, timu yangu walikupigia na wakakuambia kwamba nini kinaendelea, na shangaa imekuwaje hadi mambo yamefika huku. Pengine haikuwa riziki upande wako, lakini sisi watoto wa nyumbani tushafanya kazi na sio mwisho, tutafanya kazi zingine. So hapa anachoelezea hapa Rayvanny ni kwamba BADEST bwana ni mtu wa Mbeya. Umeona? Rayvanny naye pia ni mtu wa Mbeya na Zombi naye nahisi ni mtu wa huko huko Mbeya. Kwa hiyo hawa bwana ni kama ndugu, ndio maana amesema kwamba sisi ni watoto wa nyumbani, tushafanya kazi kibao na tutafanya kazi nyingine. Of course Rayvanny na BADEST washafanyaga kazi before. Sasa issue ambayo hapa imetokea ni kwamba kwa mujibu wa Rayvanny anasema kwamba BADEST mwenyewe alikuwa ana devela devela kwenye hii project. Umeona? Ilitakiwa hii project bwana ifanyike na hawa watu muda tu. Na lakini pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice hapa ni kwamba kwa mujibu wa Rayvanny anaonyesha kwamba hii ngoma idea ilikuwa ni ya kwao. Yaani ilikuwa ni idea ya kwake Rayvanny na S2kizzy. Lakini wakaamua wamshirikishe BADEST. Lakini BADEST akawa kama vile haeleweki eleweki, wenyewe wakaamua waendelee na plani zingine. Yeye amekuja kutuma verse too late, washikaji walikuwa kumbe wameshaamua kufanya vitu vingine, na at the end of the day ndo hivi mambo yamekuja kuwa hivi, na wameshangaa kuona kwamba hizi habari zimefika huku, imekuwa ni big deal kwenye mitandao ya kijamii na ma interview kwenye media na vitu vingine kama hivyo. Lakini hapa Rayvanny amefafanua upande wake baada ya kuona BADEST akiwa analalamika. Lakini pia vile vile kitu kingine hapa alichokuja kutoa mfano ni kwamba Rayvanny bwana amekuja kutoa kama mfano hivi, kwa sababu goma limekuwa kali, huenda BADEST anaona kwamba labda yeye angekuwepo angetisha pia. Umeona? Kwa hiyo ndio maana labda imekuwa imemfanya jamaa ajisikie some type of way. Lakini Rayvanny ameamua pia atoe mfano kwamba kuna ngoma ya Zuchu ambayo Rayvanny alitakiwa awepo, lakini at the end of the day hayupo na wala hajakunja, mambo yanaendelea. Kwa hiyo amempa mfano huo BADEST naye pia ajifunze kitu hapo, mambo mengine yaendelee. Sio hakuna haja ya kuanza kushikilia sana vitu kama hivi, ni vya kupita. So hapa Rayvanny hapa akaendelea kuandika kwamba siji ya dada yangu Zuchu niliimba, lakini kwenye wimbo sipo. Hiyo ni kawaida sana kwenye mziki. Umeona? Kwa hiyo umeona hapo Rayvanny alichokiandika, amesema kwamba kwenye huu wimbo wa Zuchu unaitwa Siji ambao ulikuwa katika trending namba 1, umekuja kutolewa na hii Sensema iliyotoka ya Rayvanny na Harmonize. Umeona? Ule wimbo bwana, kumbe Zuchu alimshirikisha Rayvanny. Umeona? Lakini at the end of the day imekuja kutoka Rayvanny hayupo, amewekwa Toss kutoka South Africa. Kwa hiyo mpaka hapo bwana unaelewa kabisa kwamba hivi vitu vinatokeaga Na ni kitu cha kawaida kabisa kwenye mziki. Usianze kujisikia vibaya ukajisikia kunyongoloteka na kulalamika sana. Umeona eh? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo hii ni siri mpya kabisa ambayo watu wengi sana nadhani walikuwa hawajui, ni kwamba Rayvanny kumbe alitakiwa awepo kwenye wimbo wa Siji wa Zuchu, lakini ndio hivyo tena. Zuchu amekuja kutoa wimbo, Rayvanny amefutwa. Na Rayvanny hajawahi kuzungumza hiyo issue mpaka leo hii baada ya kuona kwamba mambo yamefikia huku akiwa yuko na kwenye issue ya huu wimbo wa Sensema ambao amefanya na Harmonize ambapo BADEST alikuwepo awali. Umeona bwana? So hivyo ndivyo michongo ilivyo. Lakini hakuishia hapo, Rayvanny kiungwana kabisa kwa sababu bwana kuna nafasi ya muziki, ya miziki mingine, wewe ni family. Umeona eh? Kwa hivyo ndo alivyomalizia Rayvanny kwamba kuna nafasi ya kufanya miziki mingine na BADEST ni kama familia kwake, kwa sababu alivyozungumza huko awali kwamba ni watu ambao wote wametoka sehemu moja. So huo ndio ujumbe wa Rayvanny kwenda kwa BADEST, na hii ni moja kati ya posti ambazo zimepewa headline sana huko mitandaoni. Ni kwamba wadau bwana wamelizungumza sana hili na kuna page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna page wamesema kwamba ila wasanii mpaka sasa hivi nimeelewa kwamba wimbo wa nani. Kama wimbo sio wa BADEST, Wahi amesema kwamba wimbo ni mkubwa kuliko yeye wakati alishirikishwa na hajaonyesha ushirikiano. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna wadau wameandika hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanahisi kwamba wimbo huenda kweli ni wa BADEST, lakini ndio hivyo tena, Vanny Boy amezungumza ya kwake. Ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Ray, kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti kuhusiana na swala hili hili, wameandika kwamba Ray anadai kwamba ni mambo ya kawaida sana kwa sababu hata yeye pia aliimba wimbo wa Zuchu ambao unakwenda kwa jina la Siji, lakini wimbo umetoka yeye hayupo na amekaa kimya. Kwa hiyo amemtaka BADEST na yeye pia kuchukulia ni swala la kawaida. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa bwana kuna maoni hapa ya wadau mbalimbali. Nataka kusomea baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Rayvanny kuzungumza hayo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sasa wewe kwenye Siji ungeimba nini? Huyo anaitwa Ethan. Amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kwa hiyo Vani naye pia anakula nauli kwenye, alikuwa anakula nauli kwenye Siji, angeimba nini sasa? Watu wengi sana wameshangaa. Yaani pointi zote ambazo amezungumza Rayvanny watu wamezipuuzia, wameishikilia hiyo pointi ya Rayvanny kusema kwamba kwenye wimbo wa Zuchu ule wa Siji yeye alikuwepo, lakini umekuja kutoka yeye amefutwa. Umeona eh? So yeah, ukiwa kama mdau tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.